Jacob Stephen au kama anavyojulikana na wengi kwa majina ya JB, DJ Ben, Bonge la Bwana, mtu wa miraba minne na majina mengine mengi, ni mtoto wa kwanza katika familia ya watoto watano wa Stephen Karia Mbura na Mama Margaret Mbura. Alisoma katika shule ya msingi Forodhani jijini Dar es Salaam na kumaliza elimu yake ya msingi mwaka 1984, na mwaka uliofuata akajiunga na shule ya sekondari ya Popatlal iliyopo mkoani Tanga, alikosoma kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita, akichukua mchepuo wa biashara na uchumi. Baada ya hapo akajiunga na Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Baada ya kuhitimu mafunzo yake hakutaka kuajiriwa, bali aliingia moja kwa moja kwenye biashara ya mazao ya chakula, biashara aliyoifanya kwa kushirikiana na mama yake mzazi. Safari yake katika sanaa ilianza mwaka 1997 baada ya rafiki yake wa karibu Singo Mtambalike maarufu kama Rich Rich kumshawishi kujiunga na kikundi chake cha sanaa kilichojulikana kwa jina la 4 for You, kikundi kilichokuwa na wasanii mashuhuri enzi hizo kama Anna Constantine yani Waridi, Allen Raymond Bishanga na Aisha. Mwaka 1999 JB akafanikiwa kuigiza tamthilia ya kwanza iliyopewa jina la Kuvuja kwa Mitihani. Tamthilia hii ikawa mwanzo mzuri wa safari yake ya sanaa, kwani baada ya kupokelewa vyema kwa tamthilia hiyo kwa hadhira ya Tanzania, waliamua kuongeza wasanii wengine ili kukipa nguvu kikundi chao. Wasanii hao ni pamoja na Susan Lewis, yani Natasha, Yvonne Cherrie, Mona Lisa na baadaye George Otieno yani Tyson akajiunga, na baada ya muda mfupi wakabadilisha jina la kikundi kutoka jina la awali la 4 for You na kuwa Nyota Ensemble. Mwaka 2000 JB akaanzisha kampuni yake binafsi ya Jerusalem Film akishirikiana na rafiki yake Singo Mtambalike, kampuni iliyojikita katika kutengeneza filamu, na filamu yake ya kwanza ilikuwa ni Kanisa la Leo aliyoitoa mwaka 2005. Tangu mwaka 2000 alivyoingia rasmi katika sanaa ya uigizaji mpaka mwaka 2023, JB amekwisha tengeneza filamu zaidi ya 50 ambazo ni pamoja na Shikamoo Mzee, Zawadi Yangu, Innocent Case, Well Done My Son, Kwa Heshima ya Penzi na Kwenda kwa Mwanangu, I Think I Hate My Wife, Dereva Taxi, Zawadi ya Birthday, DNA, Senior Bachelor, DJ Ben, The Lost Adam, The Perfect Man, 14 Days, Figo, Stranger, Wakati na Kanisa la Leo. Jacob Stephen mwenyewe anasema anajivunia mafanikio aliyokwisha yapata kupitia filamu alizokwisha tengeneza, na mafanikio yake ameyagawanya katika makundi matatu. Kundi la kwanza akisema ni filamu zilizompa mafanikio zaidi, ambapo filamu ya 14 Days ndio kazi iliyompatia pesa nyingi zaidi kwa mara moja mara baada ya kutoka, lakini pia hii ni filamu iliyompa fursa ya kupata mialiko mingi zaidi ndani ya nchi kwa kukutanishwa na wanandoa waliotengana na kuamua kurudiana mara baada ya kuitazama filamu hiyo. Unaweza ukajiuliza filamu hii ilikuwa na maudhui gani yaliyoweza kurejesha ndoa zilizovunjika? Hapana shaka ilikuwa ni filamu iliyokuwa na tiba ya ugonjwa wa utengano kwa wanandoa. Na kundi la pili ni filamu zilizopendwa zaidi na watu kwa muda wote. Filamu hizo ni pamoja na DJ Benny, Senior Bachelor, 14 Days na Mzee wa Swaga. Na kundi la tatu ni filamu zilizompa heshima katika tasnia ya filamu nchini kwa kumpatia tuzo kutoka katika matamasha mbalimbali ya filamu. Na mpaka sasa JB amekwisha pata tuzo zaidi ya 8, na tuzo kubwa zaidi ni ile iliyotolewa na Hollywood and African Prestigious Awards Up Awards 2023 nchini Marekani, kwa JB kutunukiwa tuzo ya mwigizaji bora wa filamu za Kitanzania 2023, yani Bongo Movies. Ujio wa Azam TV katika ulimwengu wa burudani ukafungua fursa nyingine kwa msanii huyu nguli wa filamu nchini. Mwaka 2018 alifanikiwa kuzalisha tamthilia yake ya kwanza iliyojulikana kama Kiu ya Kisasi, iliyokuwa ikionyeshwa na chaneli ya Azam 2 ya Azam TV kila siku ya Jumamosi na Jumapili saa 1:30 usiku. Mwaka 2020 wakati chaneli ya SinemaZetu ilivyoanza kuonyesha tamthilia, JB akawa miongoni mwa waandaaji wa kwanza kuonyesha tamthilia yake katika chaneli hiyo. Tamthilia aliyoipatia jina la Single Mama, tamthilia iliyokuwa ikionyesha masahibu wanayoyapata single mamas katika malezi ya familia na maisha kwa ujumla.
Huu ukawa ni mwaka mwema wa kupata tenda zaidi za kuzalisha tamthilia kupitia chaneli ya Sinemazetu, kwani mwaka 2021 akatengeneza tamthilia nyingine aliyoipa jina la tamthilia ya Haikufuma. Januari 10, 2022, JB akabisha tena hodi Sinemazetu huku akiwa na taswira tofauti, akawapa watazamaji wake tamthilia ya Mwanamuziki. Mei 29, 2023 akarudi tena na tamthilia ya Ripoti iliyozua gumzo mitaani kutokana na aina ya maudhui yaliyowasilishwa katika tamthilia hii. Wengi bado wanamkumbuka Amandina na visa vyake, Veni na penzi la kijana wa kihuni Disaili, bila kusahau namna kijana mdogo Ivan alivyodondokea katika penzi zito la mwanamke aliyemzidi sana umri. Tamthilia hii ilimpa tuzo kubwa na ya kimataifa inayotolewa na Harper Awards ya nchini Marekani mwaka 2023. Nje ya sanaa, Jacob Stephen anajishughulisha na biashara ya maduka na chakula, biashara ambazo anasema ameweka watu wake wa karibu wazisimamie, huku yeye akiwekeza nguvu zake nyingi katika tasnia ya filamu, na mara nyingi amekuwa akisimama katika nafasi za uandaaji, uongozaji na uigizaji pia. JB anasema starehe anayoipenda zaidi katika maisha yake ni mpira wa miguu na ni shabiki mkubwa wa klabu za mpira za Azam na Simba, na kwa ligi za nje ni shabiki wa timu ya Liverpool. Ndoto yake ni kumiliki kampuni kubwa ya kutengeneza filamu Afrika Mashariki, kampuni yenye uwezo wa kuimuita msanii yoyote Afrika na kusaini naye mkataba wa kufanya naye kazi. Anatamani kuwa msambazaji mkubwa wa kazi za sanaa katika vituo mbalimbali vya televisheni na kwamba wasambazaji wengine wa ndani na nje ya Afrika. Anatamani kuwa msambazaji mkubwa wa kazi za sanaa katika vituo mbalimbali vya televisheni na kwa wasambazaji wengine wa ndani na nje ya Afrika. Huyu ndiye JB Mpare, mbeba maono ya tasnia ya filamu nchini. Alizaliwa tarehe 4 Disemba mwaka 1970, ambaye muda wote amekaa kama anaigiza tu. Popote alipo utadhani anaigiza. Kipaji alichonacho kinaonyesha nuru na mwanga wa mafanikio makubwa zaidi mbele ya safari, na hakika anastahili maua yake.